Vizuri sana.
Sasa kesho nitakupa kamanda hapo, utaenda naye, nitakupa na hela ya matumizi na nini na usafiri, ukamfuate.
Nitashukuru sana. Na ninavyompenda yule. Yaani akifika huku lazima nimuhimidi. Yaani inabidi nimfanye yani awe mwaminifu sana, hata kama sio mwaminifu kivile.
Eh?
Ni mwaminifu, usinifikirie vibaya.
Kwa makini, sio ukaniletea majambazi hapa nini.
Hamna shida. Yaani ni mwaminifu, labda sijui kwa muda huu ambavyo nimemwacha nyumbani.
Haya, kuja mimi niwe naandika kazi zangu hapa, siku inayofuata ndo nitakuja kuwapa kazi.
Sawa sawa. Tashukuru tu.
Fanye kazi kwa uaminifu na kamanda wangu huyo hapa.
Salama.
Ha? Sasa naomba mniache peke yangu hapa, kuna vitu navipitia hapa, biashara huko nyuma haikuwa nzuri, kwa hiyo nahesabu hapa, nipo na mahesabu, sitaki mnichanganye.
Mbona anakimbia? Eh? Nimekuja kwako zaidi ya mara mbili. Nakuta sasa hivi ndo natoka kwako. Naenda msikitini. Sasa hivi nimekutana njiani nataka kunikimbia. Nakimbia unaenda wapi? Nasikia ndio kazi yangu unamaliza saa ngapi?
Baba, mimi nilikwambia kuwa mimi niko vibaya, naumwa, yani na hapa niko natoka hospitalini.
Sasa kama sikiliza, sasa kama unaumwa, si mtafute mwenzako muajiri wewe ili aje aimalize kazi wewe ukae nyumbani, si ndio?
Sasa nitamtoa wapi? Ametoroka.
Mtafute kwenu hayupo huko ule, si naona majirani wamejazana pale. Eh? Wewe mtafute mtu yoyote enda akampige kazi yako akaimalize, afu wewe tuwe fresh.
Sasa mimi nikimleta nitamlipa nini? Mimi sina hata mia kabisa, mimi sina hata mia.
Wewe utajua utakachomlipa. Si ndio?
Mimi sina hela kusema ukweli.
Wewe cha msingi sasa, sikiliza nikwambie, ndio umalizie kazi yangu. Kesho umalize kazi yangu, si ndio? Mimi naondoka. Si ndio? Ai, kijana wako si huyu hapa? Eh? Ndio huyu. Habari ya sasa kijana? Kwema. Marhaba afande.
Ah, salama upo?
Habari gani? Uko sawa sawa?
Uko salama mdogo wangu?
Mimi nipo salama kaka yangu, umenitupa.
Swali.
Shwari, mambo ni aje? Eh, niambie.
Fresh, mishe vipi? Hapa mimi wanangu na tambo naliuza, sijui naweza ukainunua maana na shida hapa kama 25 nini.
Ah, shilingi ngapi bosi?
25,000 tu au unaweza.
25.
Eh.
Uhakika?
Eh.
Umetolea wapi simu?
Hii simu ya kwangu natafuta mteja hapa na shida.
Poa, serious?
Eh.
Kwa maana mimi simu naye, lakini hamna shida. Nitakufanyia mchongo hapa, nikutafutie mteja hapa.
Eh.
Ila sasa mpaka niwe na uhakika hii simu naona kama vile hii ni ya wizi.
Ah, simu ya kwangu hii bro.
Umetoa dukani kabisa?
Hii dukani mpya bado.
Kabisa yani.
Eh.
Una uhakika?
Eh.
Siti iko wapi?
Sisi ipo.
Fresh uhakika. Kwa vijana bwana. Sasa simu kama hii kweli anauza kwa bei nafuu 25,000 kweli? Ah, hivi si hawezi kweli simu. Ila poa nitamtafutia mteja. Ngoja nimsubiri kwanza alete kesho hapo.
Nimefanikisha.
Kumbatia. Kijana, hebu kwanza nipe hela yako.
Ndio shilingi ngapi mzee?
Mimi nakudai 5,000 hapo, leta hela chapo na haraka hapo.
5,000 tu ndugu. Chapo 10,000 hapa.
Haraka haraka haraka.
Hiyo nyingine 5,000 ni ya usumbufu.
Haya.
Usirudie tena kumzuzua mdogo wangu.
Yaani huyu simdai tena.
Sawa.
Hapa naondoka.
Hapo
Pande.
Asalamu.
Hapo tumekuwa vizuri. Hapo kadogo ni kafupi hapo.
Huyu nani?
Huyu ndo mdogo wangu Kamanda, usije ukamfanya kitu chochote kibaya. Sawa?
Anaitwa nani jina lake?
Huyu anaitwa Kamgisha. Huyu Kamanda, huyu ndo tuliyemfuata sasa hivi. Leo inabidi ulale nyumbani ili kesho tuamkie asubuhi na mapema tuondoke. Turudi tena mjini.
Haya poa, hamna noma.
Haya tuondoke. Huu mji huu.
Naona kabisa, naona magorofa nini.
Umewaka, huu ndo mji wetu.
Muone mazingira
Sijui kama nitapaweza.
Utazoea zoea tu.
Da, na nimezoea kulima. Huku sijui kama nitapotea maana naona chocho ni nyingi.
Wewe utazoea tu jua wewe.
Da.
Unaona watengeneza dawati hapa ndio walikuwa wananunuaga hapa.
Sasa hivi ni familia Familia nzima.
Familia hii. Wanapande. Unapaona kwa bosi.
Odi.
Odi bosi.
Ingia, mlango uko wazi.
Okay. Amka.
Sasa hizi bosi.
Shikamoo.
Kuja.
Jambo.
Nani?
Huyu ndo mdogo wangu niliyempa nyumbani huko.
Baba, baba, baba. Poa, shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mama yuko wapi?
Yuko huko ndani.
Yupo ndani? Sawa, hujamwambia kuwa nishafika? Hujamwambia bado? Sawa, ngoja twende tumsalimie mama, sawa? Unaendeleaje? Uko vizuri? Naam. Odi odi.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Vipi hali mama?
Safi.
Unaendeleaje?
Vizuri tu.
Habari za siku?
Ni nzuri kabisa.
Aisee, nimewamisi sana.
Karibu sana mume wangu.
Asante sana.
Karibu.
Nimekumisi sana mke wangu.
Na mimi nimekumisi pia.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Vipi hali ya watoto?
Pia wajambo.
Hawajambo. Naam.
Karibu sana mume wangu.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri tu.
Habari ya watoto?
Pia wajambo.
Naam.
Karibu sana mume wangu.
Naam, asante sana mke wangu. Habari ya uzima?
Ni nzuri.
Uko vizuri?
Kwa kweli sisi tuko vizuri.
Aisee, nilimisi sana nyumba yangu.
Eti.
Nilikumisi mama.
Sisi tupo mume wangu.
Naam, karibu hata tukae basi.
Hata mimi nimekumisi pia.
Tupumzike hapo kidogo. Si unajua nimechoka mama.
Karibu mume wangu, karibu. Aise. Za huko kutoka kwa mume wangu.
Aisee, za huku nitoka huko vizuri.
Za kazi.
Salama kabisa.
Eti.
Unaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri.
Mimi niko vizuri mama.
Tunamshukuru Mungu.
Naam.
Za siku nyingi lakini.
Aisee, za siku nyingi ni nzuri, sema tu.
Umepotea sana.
Mama, majukumu.
Unamuona alivyo shaini, amekaa vizuri.
Basi kijana njoo kae hapa.
Kaa.
That is your name.
Bosi havijui huyu.
Oh, taja jina lako.
Wiki.
Jina lako.
Maana siku zote si ndio maana nilikuwa nawapigia simu nikiwaambia kwamba bana, mimi muda sio mrefu, siku sio nyingi naweza nikaja. Na isitoshe.
Kwa sawa kabisa jambo, naona amelala.
Sawa.
Mjini.
Najihisi kajoto.
Kajoto.
Nimefika hata hujanitolea jaketi.
Pole lakini pole.
Na usijali mke wangu, maana sometimes mtu unaweza ukajisahau na huwezi ukalazimisha kwamba kutoa jaketi wakati ujisikii vibaya.
Pole sana. Eh. Ah, yani si unajua tena.
Naam.
Yaani unajua mtu kama mmemaliza muda mrefu bila kuonana. Yaani kwa wewe yani unakuwa hujui kwamba sasa hivi yukoje yani.
Naam.
Yaani unasema kwamba yani unaweza kusema kwamba labda hajasikia kuvua, hana jasho. Ila samani mno.
Hiyo
Samani tu mume wangu. Nisamee tu.
sijali mke wangu, sijali. Sema
Maana sio kusema kwamba binadamu wote tumekamilika.
ndo ni kweli. Usijali.
Kwa kweli, lakini niambie mikakati huko harakati mjini.
Aisee, mikakati sisi tu.
Alafu
Kweli ni ghafla. Unajua kazini kwetu sisi muda mwingi tunakuwa hatupati nafasi za. Unaona? Kwa hiyo leo baada ya kupata nafasi nasema ngoja nikajulia hali familia yetu.
Kwa kweli asante.
Naam.
Ni surprise. Hata mimi nimependa.
Usijali mke wangu, ni jambo la kawaida.
Kwa kweli. Nimependa na mimi kwa kweli.
Usijali, ni jambo la kawaida.
Ndio.
Alafu kingine mama, kadri siku zinavyoenda unazidi kupendeza, unazidi kunawiri.
Eti.
Naona yani mambo sio mabaya.
Sio mabaya. Hata wewe pia hali yako sio mbaya.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Sema mimi majukumu mengi, yani ninafika hatua nalala njaa kwa ajili ya nani.
Wewe ndo wanaume.
Kweli eh?
Ndo mapambano.
Safi kabisa.
Ndio.
Naona na wanangu wanazidi kumeremeta, wanazidi kung'aa.
Eti. Unaona. Kujitahidi polepole, hata hivyo ni uwezo wako. Wewe ndio unawafanya wawe
Eti mimi mwenyewe sio mimi, ila tu Mungu ndo anayesaidia.
Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kweli.
Naam. Mungu
Lakini Mungu sana saidia hata kupitia kwako.
ndo anayefanya kila kitu, na maombi yako pia ni muhimu sana kwangu.
Asante sana mume wangu. Kwa kweli nimefurahi kukuona.
Vipi hayo? Samahani kwanza, nisaidie kwa hilo begi. Mwanangu.
Unaitwa nani?
Kamgisha.
Amgisha. Mbona wewe mshamba mshamba hivyo? Utapaweza huku mjini wewe kweli? Kwa James atapaweza huyu kweli?
Atazoea kama mimi. Mimi simpaka mshamba mshamba, baadaye nikaja nikawa mwenyeji.
Ila wewe angalau, wewe angalau.
Sasa hivi nishazoea.
Na huyu kazidi.
Ila atazoea tu bosi. Wewe mvumilie tu na madhaifu yake haya, lakini baadaye atazoea.
Kamanda, umepajua kwao na James?
Ah, nipaelewa.
Mazuri eti?
Sasa kama nyumba ile ya ndege wanapoishi.
Eh?
Maisha mabaya
Nyumba ya ndege tena?
ndio hivyo.
Ndio tajiri, si huko nyumbani, huko kijijini. Yaani si nyumba zetu ndio zile zile, yaani tunaweka nyasi juu afu huku tunaweka udongo.
Naweka udongo.
Ndivyo tunavyoishi si huko kijijini.
Kwa nyumba yote inakuwa ni ya udongo.
Si nyumba ya ndege.
Ah. Sasa mbona mmefika usiku, ilikuwaje tena?
Kongamano huko njiani kuja kufika mjini, magari yamebanana.
Mjaje na gari mpaka hapo eti?
Tumekuja nayo. Tabia tumewacha pale.
Ah. Sawa. Sasa kesho tutaendelea na kazi zetu zile.
Hamna shida boss.
Kesho jiandae twende kazini. Tutaenda wote, ila huyu dogo sitamwacha.
Ah, hiyo imeisha.
Sitaenda naye, tutaenda si watatu.
Okay.
Bado hajajua chochote huyu.
Bado katoto.
Ah.
Anakangalia. Ya, hivyo.
Afu mimi
Penzi ni chupa la bia, nipe sana emeki yenye maziwa. Tamba mtaani ndio huyu mwanaume simwachi mpaka basi. Sasa haki ya Mungu, mwaka huu nitaua mtu.
Shoga yangu huyo.
Sawa.
Karibu. Habari za masiku?
Safi, uko poa?
Niko poa. Karibu shoga yangu.
Asante.
Kope kiti ukae. Jamani, kwani nimesha kumisi ujue? Yaani muda. Karibu sana.
Asante.
Naendelea mapishi, nipo napika nachemsha vimaharage kwa ya mboga. Siku hizi hali ni mbaya ndugu yangu.
Maharage. Maharage tena?
Ndio eh. Nafikiri nyama. Kavue huko baharini.
Jamani. Eh. Hai.
Hapa nipo nimetulia zangu, nipike pike kwanza afu nje nitoke out.
Naona wamevaa na smart.
Shoga yangu hapo umeshakuwa na wivu.
Vipi tena? Nini?
Wewe ninapokujua na mawivu, hebu nipe simu kwanza.
Unajua na mimi.
Yaani kwa ha. Nilikuwa nimezoea kuona na kisasodi hiki hapa. Shoga yangu nimepewa simu na mume wangu. Nimepata mchumba. Mwenyewe kaniahidi leo na nitoa zangu au kula bata huko nyuma.
Au tuende wote.
Tena. Kama upo tayari tunaenda. Mume wangu hana shida. Wote. Ngoja kwanza nimpigie simu niongee naye.
Ndio. Mambo vipi?
Safi, upo?
Ipo kwema.
Kwema tu mzima.
Hapo unafanya nini?
Nipo tu nimekaa nimetulia, pole na kazi. Nilikuwa nakukumbusha vipi ile ahadi ulioniambia kunitoa au.
Ah, ile bado sijasahau.
Kwa hiyo tunafanya. Amna, nipo tu na shoga yangu hapa.
Kama mnaweza kutoka wote, mnaweza mkatoka baadaye nikawakuta, au sio? Napopendaga.
Ah, pale pa siku ile.
Eh,
Na penyewe ni vizuri tu, unaweza ukanikuta pale tukaenjoy maisha.
sawa sawa, hamna shida, nakubariki ujue. Haya.
Haya, baadaye.
Poa poa, mimi ngoja niendelee na kazi hapa.
Poa, usijali, nakupenda.
Haya, na mimi.
Haya, poa.
Mwisho wangu tunaenda.
Tujiandae tuondoke.
Haya.
Sisi tunachukua boda.
Ngoja nikajiandae. Tunaendaje na boda?
Haya, poa, haina shida.
Kandi boda.
Ila tunaenda shule. Baba gari. Poa, haina shida. Tatizo sio hela.
Kajiandae. Haya.
Poa.
Sasa subiri kidogo, kuna mwanangu mmoja tena si mdogo, mimi nataka sana, lakini kuna mwanangu ana hela yangu. Sasa tufanye hivi, nisubiri kidogo kwanza nimpigie alete hela yangu, baadaye nikupatie. Afande Koma. Hapo hapo afande. Wai chapo hapa kuna mchongo mwanangu. Ile simu si nimeikamata mwanangu. Pita chocho fulani hivi. Utaniona hapo hapo. Wai tufanikishe mwanangu. Usifeli. Sawa sawa. Chapo nakusubiri hapo. Sawa. Kwa mwanangu tayari yani nishafanikisha.
Kwa michongo imeshakuwa tia.
Yaani hapo yani miu anakuja.
Ngoja tumsubirie.
Namwaminia wewe achelewagi. Ah, nahisi ndio huyo.
Mwanangu unakuaje?
Nesi.
Fresh.
Mwanangu.
Vipi mteja ndo huyo?
Huyo mwenye simu hiyo.
Wadogo hii simu toa wapi?
Ah, hii simu ni ya kwangu, mimi natafuta hela ya kula hapa.
Oh, acha ujinga, jibu nilichokuuliza.
Hii simu ni ya kwangu brother.
Wadogo, napishana na chombo cha dola.
Hamna, hii simu ni ya kwangu brother.
Tafungwa.
Hamna, hii simu yangu.